Uhali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV, nikukumbushe tu kama ni mara ya kwanza kabisa kupitia chaneli yetu, nikwambie usisahau kubofya hayo maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video, na pia usisahau ku turn on notification ili uwe wa kwanza kabisa kujihakikishia kupata update za michezo ambayo tutakuwa tunakuwekea kupitia chaneli yetu. Sasa mwanafamilia, tukiangazia katika anga la michezo usiku wa kuamkia leo, nazungumzia saa 8 za usiku, na maana kwamba usiku kuamkia leo Simba Sport walimtambulisha rasmi mchezaji wao ambaye ni Leonel Ateba ambaye ni raia wa Kameruni. Kama awali tulivyokuangazia kupitia video zetu ambazo tulikuwekea kupitia chaneli yetu, na tulikuangazia kwamba kuna uwezekano wa mchezaji huyo, nazungumzia Leonel Ateba, kutua wekundu Msimbazi, na katika replacement yake ni inatokana na mchezaji aliyewahi kukicheza katika klabu ya Simba, namzungumzia Ayub Laklek ambaye ametemwa na wekundu wa Msimbazi ili kupisha Leonel Ateba ili kuja kufanya replacement ya mchezaji huyo kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo Leonel Ateba ni mchezaji ambaye ana historia yake na nitakuwekea takwimu zake zote ambazo alishai kuziweka kuhusiana swala zima la soka. Nazungumzia katika michezo yake yote ambayo ameicheza, idadi ya magoli na idadi ya assist ambazo amezifanikisha katika takwimu zake ambazo ameziacha kabla hajajiunga na klabu ya Simba. Kwa hiyo nitakuwekea kupitia chaneli hii. Na pia Leonel Ateba ni mchezaji ambaye kupitia analysis ambayo tumeifanya, na maana kwamba ni mchezaji ambaye ni yuko sharp sana, sio mchezaji ambaye ana vitu vingi kama unavyotegemea, labda ukajua kwamba mchezaji atakuwa na mbwembwe nyingi, mfano labda chenga na vitu kama hivyo, lakini Leonel Ateba ukifuatilia vizuri au ukimchunguza vizuri au kama ushawahi kuangalia miongoni mwa game ambazo ashawahi kuzicheza kama 3-4, ni kwamba ni mchezaji ambaye yuko sharp sana kwenye kufunga, na maana kwamba akipata mpira na yuko katika eneo la kufunga basi ni mwepesi sana wa kushuti, na kushuti kwake ni shooter ambaye si kwamba ni shooter ambaye ana target ya goli, hata kama hataweza kufunga lakini mpira utaenda golini moja kwa moja. Ni mipira michache sana ambayo imeenda nje, yani nazungumzia shoot off target. Kwa hiyo shoot on target ndo nyingi zaidi, hata kama idadi ya magoli ni machache, lakini ukiangalia on target ambazo ameweza kuzifanikisha ni maradufu ya shoot off target. Kwa hiyo naweza kusema ni miongoni mwa wachezaji ambao akipata combination nzuri katika klabu ya Simba huenda tukaona maajabu zaidi kikosini humo. Tukaona kwamba kikosi cha Simba ambacho tulishakukiona miaka ya nyuma kama misimu 4 au 5 nyuma, basi huenda tukakishuhudia tena kutokana na namna mchezaji huyu alivyo. Kwa hiyo kama akipata combination nzuri huenda tukashuhudia kitu kizuri kutoka katika klabu ya Simba Sport. Kwa hiyo ngoja tuone nini.